Shalom and grace. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze kuhusu umuhimu wa kuchukua hatua. Tutaona mambo kadhaa kuhusu umuhimu wa kuchukua hatua. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 31, Bwana Yesu anatoa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa na watoto wawili, mkubwa na mdogo. Na huyu mtu alikuwa ni mmiliki wa mali, alikuwa na mali nyingi ambazo amezitafuta. Katika watoto wake yule mtoto mdogo akamwambia baba, ninaomba unipe sehemu ya mali inayoniangukia. Jambo la kwanza tunaona huyu baba huenda alikuwa na mpango wa kuwapa watoto wake, lakini kuna muda ambao alikuwa amekusudia yeye kuwapa hizo mali watoto wake. Lakini huyu mtoto mdogo alipochukua hatua ya kumwambia baba, ninaomba sehemu ya mali, ilipelekea baba afanye kitendo cha kuwapa watoto wake kuwagawia mali, akampa sehemu ya mali ambayo inamwangukia. Baada ya pale, yule mtoto akachukua ile sehemu ya mali akaondoka, akaenda katika nchi ya mbali. Alipofika kule, akatumia ile mali kwa kufanya anasa. Manake kama ingekuwa wakati huu, huenda alikuwa ameenda kasino, ameenda club, amefanya clubbing, ameenda kutembelea maeneo mbalimbali ya starehe ili tu kufanya starehe na zile pesa, wala asifanye kitu chochote cha kumuongezea faida, asifanye kitu chochote cha maana ambacho kingejenga maisha yake. Mwisho wa siku akafanya vitu vyote ambavyo vilipelekea apoteze mali yote ambayo alikuwa amepewa na baba yake. Sasa ukisoma mstari kuanzia mstari wa 17 kuendelea, Biblia inaonyesha alipofika hatua mali zimeisha, kila kitu hana, marafiki hana, hawezi tena kwenda kwenye maeneo ya starehe, kwenye ule mji mambo yamekuwa magumu, amekuwa na njaa, akaenda kuomba kazi mahali, akapewa kazi ya kulisha nguruwe. Na Biblia inasema hata yule mtu ambaye alikuwa amempa hiyo kazi hakumpa kitu kiasi ambacho alitamani kujilisha chakula cha nguruwe. Yaani think, mtu alikuwa anaishi sehemu yenye mali nyingi, lakini kwa sababu ya hatua mbovu aliyoichukua ilipelekea aje kuishi maisha magumu sana, magumu sana. Sasa baada ya pale huyu jamaa akaona inawezekanaje niendelee kuteseka huku wakati kuna maisha mazuri na naweza nikawa na maisha mazuri tena, naweza nikabadilisha hii hali nilionayo. Biblia inasema akazingatia moyoni mwake. Hatua ya kwanza aliyoifanya ni hatua ya kuzingatia moyoni mwake, ni hatua ya kuangalia kwamba hivi haya maisha ninavyoyaishi ndivyo ninavyopaswa kuishi. Nisikilize, mtu asiyechukua hatua ya kuanza kuona moyoni mwake kwamba hali alionayo haipaswi kuendelea kuwa vile au hapaswi kuendelea kuwa na ile hali, ataendelea kukaa kwenye hiyo hali hata kama ni hali inayomtesa, hata kama ni hali inayomuumiza. Ni mpaka mtu afike mahali pa kusema hali hii nimeichoka, siwezi kukaa hivi, siwezi kukaa hapa, ndio mabadiliko yanaweza kutokea kwenye maisha ya huyu mtu. Sasa neno la Mungu linasema huyu mtu akasema, nitatoka, nitaenda nyumbani kwa baba yangu, nitamwambia baba, nifanye miongoni mwa watumwa wafanyakazi nyumbani kwako, nisiwe kama mwanao, ili mradi tu maisha yangu yabadilike, ili mradi nipate uhakika wa kula. Sasa haya yalikuwa ni mawazo. Ukisoma mstari wa 18, Biblia inasema akaondoka akaenda kwa babake. Alipofika kwa babake, kitu kizuri ni hiki. Baada ya kuchukua hatua, babake alipomuona kwa mbali, kabla hajafika karibu, babake amemuona kwa mbali, akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu, akasema mwanangu amerudi. Aliyekuwa amepotea sasa amepatikana, aliyekuwa amekufa sasa amefufuka. Na baada ya hapo nini kinatokea? Nini tunakiona? Akawaambia wafanyakazi wake, naomba mumsafishe huyo mtoto, alafu mumvishe vazi zuri, mumvishe na pete na kilemba, chinjeni na mwanandama mzuri, tumfanyie sherehe kwa sababu mwanangu amepatikana. Okay, badiliko likatokea kwenye maisha ya mwana mpotevu. Sio kwa sababu aliwaza tu kwamba ataenda nyumbani kwa babake, ni mpaka siku alipochukua hatua ndio badiliko lilipotokea. Tunajifunza nini sasa? Jambo la kwanza, hakuna mabadiliko yoyote yanaweza yakatokea kwenye maisha yako kama hautachukua hatua. Huwezi ukaona mabadiliko yoyote. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kuwaza tu ambaye uchukui hatua, hauwezi kuona mabadiliko yoyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni kwa wale ambao wanachukua hatua wanaweza wakaona mabadiliko kwenye maisha yao. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, watu wako tayari kukupa support, lakini watu watakupa support endapo utachukua hatua yale wazo ambalo uko nalo.
Tunaona hapa baba alimkubali mwana mpotevu kwa sababu mwana mpotevu alichukua hatua ya kwenda kwa baba yake. Maanake angebaki kule alipokuwa, mwana mpotevu angeendelea kuwa na mateso na akati msaada ulikuwepo. Kumbe msaada wowote unaohitaji upo endapo utachukua hatua. Msaada wowote unaohitaji utaupata endapo utachukua hatua. Jambo la tatu, mkono wa Mungu kurahisisha maisha ya mtu upo kwa wale wanaochukua hatua. Nina uhakika kabisa aliyefanya moyo wa baba wa mwana mpotevu uwe laini kwa mwanaye, uwe laini alipomwona mtoto wake, ni pale alipomuona. Mimi na uhakika baba alikuwa anahuzunika moyoni na anawaza mwanangu yuko wapi, lakini asingefanya chochote asingemuona mwanaye. Asingewaambia wale watu wamvishe mavazi mazuri kama asingemuona akiwa kwenye ile hali. Asingewaambia wale watu waandae ile sherehe kama asingemuona mwanaye. Kumbe kuchukua ile hatua kulifanya Mungu afanye namna, atengeneze njia ya baba kumpokea mwana mpotevu. Tumeona mambo matatu. Jambo la kwanza, mabadiliko yanategemea kuchukua hatua. Msaada utakuja utakapochukua hatua, na utaona utendaji wa Mungu kwenye maisha yako endapo utachukua hatua. Maamuzi yako ndiyo mafanikio yako. Ukianza kuchukua hatua, utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako na Bwana atakusaidia. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Jordan Mwakatage, ABC Global Ubungo Msewe. Barikiwe.